Iko aya Mungu anasema Muhammadu Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kufar. Mungu anaeleza maswahaba. Nani kiongozi wa BAKWATA atatukana sahaba? Abubakar Siddiqi, sahaba ambaye ameingia shimoni na Mtume, anakuta mashimo ya nyoka mle ndani, anachukua guo lake analichana chana, anaziba matundu ya nyoka. Abubakar Siddiqi, nguo yake inakwisha, anatazama matundu bado yapo, anasema naziba kwa mkono wangu. Mahaba yake kwa Mtume. Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Nyoka anamgonga Abubakar. Abubakar anaumia kwa uchungu, anasema siwezi kulia kwa sauti, Mtume ataamka amelala kwenye miguu yangu.
Allahumma salli
Idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi. Ukiulizwa ni nani ametamkwa kwamba ni rafiki wa Mtume ndani ya Qur'an, ni Abubakar ni Siddiq.
sallallahu
Sisi tunajua hilo.
radiyallahu
Nyoka anamgonga Abubakar, Abubakar analia, machozi yanatoka, hatimaye machozi yanamwangukia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anashtuka, anamuuliza Abubakar nini? Anamwambia ya Rasulullah, nahisi kuna mdudu kaniuma. Mtume anamwambia leta huo mkono. Unachukuliwa mkono wa Abubakar, Mtume anautemea mate, uchungu unapotea.
sallu ala rasulillah
Abubakar, si tumtukane Abubakar, si tushiriki au tumfurahie mtu anayemtukana Abubakar. Umar ibn Khattab
radiyallahu anhu.
ambaye ukisoma Qur'ani ana mambo 100, anaitwa muwafiqul wahyi. Sayyidina Umar anaitwa muwafiqul wahyi, ndio mtu ambaye akisema na aya inashuka. Vita vya Badri wote wamepigana, mjadala unaendelea, hawa mateka tuwafanyeje? Mtume anasema huruma, tuwasamee, badala yake watufundishe wana elimu, watupe elimu, tuwaache huru. Umar anasema hapana ya Rasulullah, hawa itakiwa leo tuwachinje wote, ili dunia ije iandike historia kwamba kuna siku Waislamu walishinda kwenye mazingira magumu. Umar anaondoka kwenye kikao cha Mtume. Baada ya muda anarudi, anamkuta Mtume na Abubakar wamekumbatiana wanalia. Nini ya Rasulullah, mbona unalia? Sasa ulipoondoka Jibril kana yajubu sama, Jibril alikuwa anapasua anga, anakuja mbele yangu ananiambia Muhammad, umekubaliana na rai ambayo sio sahihi, ilitakiwa hawa wachinjwe, lakini kwa sababu wewe Mtume umepitisha, basi imekubalika. Umar ibn Khattab, sisi tunaweza kumtukana Abubakar, Umar sisi au anataka kuwapaka mtope tu BAKWATA.
Sallu ala
Umar ndio kaifungua Kudsi. Umar ibn Khattab.
radiyallahu
Umar ibn Khattab anasema kana katibu Rasul, alikuwa mwandishi wa Mtume, anaandika aya zile, aya za uumbaji. Mwenyezi Mungu ameumba wanadamu min mudghatin thumma, anaelezea Mungu alimuumba wanadamu kwa kinofu cha nyama, baada ya kinofu cha nyama ikawa mudgha, ikawa baada ya mudgha imeenda. Umar akajikuta anasema tabarakallahu ahsanul khaliqin. Mungu, Mtume anamwambia Umar, iktubu wa kadhalika unzila.
Allahu akbar
Yani Umar anasema neno, Mtume anamwambia andika, hivyo hivyo ndivyo Qur'ani ilivyoshuka. Umar ibn Khattab.
radiyallahu anhu
Unataka kutufundisha sisi kumpenda Umar? Uthman ibn Affan, nikwambie nini?
radiyallahu anhu.
Ndio tajiri ambaye mali zake mpaka leo ziko.
Allahu akbar.
Sisi hatufundishwi habari ya kumpenda Sayyidina Uthman. Msimamo wetu kama BAKWATA, BAKWATA ni chombo cha umma. Answari tunaye, Shia tutakuwa naye katika mambo ambayo tunashirikiana naye, Ibadhi tutashirikiana. Hawa maanswari wanaoita maibadhi makhawariji. Answari wanakubali ibadhi. Jamani, tuache, mkitaka kufukua hapa mtafukua makaburi au tutatoa silaha hapa afu mtaangamia. Answari anaita ibadhi ni makhawariji. Usishangilie tu haya mambo. Alafu hili jambo la maswahaba limeanza leo. Nimekwambia kwanza, kila siku unasikia maanswari, oh, BAKWATA tuitaki, tunaipenda East Africa Muslim Welfare Society, East Africa Muslim Welfare Society. Nilikuwa na Mohamed Isa juzi, anatoa taarifa yake kwa Kiswahili. Kafika kwenye kusoma katiba, ameingiza Kiingereza, ibara sio na nini. Sasa katiba inasema uhuru wa kuabudu. Wao unasema Shia auawe, aondolewe, asiwepo Tanzania. Jamani, hata akili inakubali. East Africa Muslim Welfare Society mnaitaka leo, kiongozi wake alikuwa nani?
Shia walikuwa Mashia.
Kiongozi wa East Africa Muslim Welfare Society ni Ismailia Shia Aga Khan. Sasa Aga Khan ni Sunni wal Jamaa. Mbona mnaitaka East Africa? Tuyapime haya mambo vizuri. Na ndio maana nikasema watu wa tarika tunaingizwa chaka. Kuna watu leo wanajifanya wanashangilia huu mjadala, lakini lengo lake ni kuturudisha kwenye magomvi. Na sisi tumesema BAKWATA haitarudi kwenye magomvi. BAKWATA inataka umoja, BAKWATA inataka mshikamano, BAKWATA inataka ushirikiano, BAKWATA inataka kusameheana, BAKWATA inataka kusonga mbele. Na ukimwona shekhe wa mkoa amefanya jambo, jamani, shehe wa mkoa jamani ana wasaidizi 9. Shehe wa mkoa kwa katiba ana wasaidizi 9 wanazuoni. Alafu ana mashehe kwa Mwanza na mashehe wa wilaya 7. Yaani wote hawa wajinga hao. Jamani. Sasa tuangalie tusitolewe kwenye nini? Kwenye engo. Lakini msimamo wa kutotolewa kwenye engo usio msimamo wa uzezeta. Sio kama uzezeta, jua hii lugha inaeleweka. Mwalimu Zaidi, hii inajulikana kwa kanda hii. Inaeleweka uzezeta? Sahihi. Yaani usio msimamo kwamba sasa sisi unajua sisi tunataka umoja, lakini mtu anaweza kuja akakutia kidole masikioni, lamba unalamba. Akakutia kidole si wapi, lamba unalamba. Allah. Hakuna habari hiyo. Tutajenga vituo vya afya na akitokea mtu kutushambulia tutoke tumshambulie. Tena hili jambo msimwachie Kabeke. Tuone huko mashehe mnasimama. Kinyume na hivyo itakuwa haya tunayoyafanya basi ni ya mtu mmoja. Kwa hiyo nimeyasema kwa ukali kidogo kwa sababu yanakera. Tunazo hadithi za Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza wazi, la tasubu ashabi, msiwatukane maswahaba zangu. Tunajua na msimamo wetu ni huo. Na Shia mbele yangu mimi hawezi kumtukana sahaba. Naweza kumdaka nikampiga kichwa hapa akachanganyikiwa mwenyewe.
Takbir. Allahu
Hawezi. Nawaambieni. Hawezi. Sasa kuna wakati mwingine msitumie tumie aya hizi, aya zinachoo, unaweza kuona hii aya. Wakati mwingine atakwambia subira, atakwambia nini. Wakati mwingine haya mambo, acheni mambo ya nyewe mashehe zangu wa kata, mashehe wa wilaya. Acheni kwanza mambo wakati mwingine ya utasawufu ukizidi watu wanaonea. Mimi mtu hawezi kuja kunionea ovyo ovyo. Hawezi. Kwa sababu kwanza anajiweza. Usione hivi ni miguu tu kwa stroke, lakini aliogelea zamu. Na style ninazojua za kupiga hata konzi, tunaweza kukupiga sehemu ukashindwa hata kunywa maji. Kuna utaalamu hii mwili wa wanadamu unausoma hivi. Sasa ninachotaka kusema ni kwamba mambo ya kutishanishana haya tuache. Alafu turudi kwenye umoja, alafu tusikubali kugawanywa, tusimame sisi nia yetu Mwanza ni kujenga vituo vya afya, lakini tuhakikishe kwamba mashehe zetu hawaguswi. Shehe tumemwalika kwenye hadhara, tunamheshimu. Haya, baya zaidi msikiti wa BAKWATA, na ndio maana tumeagiza hivi, kila msikiti ambao ni wa BAKWATA, natoa agizo hilo. Kila msikiti wa BAKWATA tutatoa wiki moja kutokea leo. Pale juu pale pameandikwa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. BAKWATA. Msikiti wowote ambao uko chini ya BAKWATA uandikwe, natoa wiki moja. Na misikiti ambayo ina ofa kuanzia hii tumetoa mwezi mmoja, andikeni hiyo. Uanze kushughulikia ofa, uanze kushughulikia hati. Na taarifa ije wilayani, ije mkoani. Kuna watu hapa wana taasisi zao. Msikiti upo toka mwaka 70, taasisi yako imesajiliwa mwaka 92. Ni kuleta fujo tu. Wasema msikiti wetu tumeusajili kwenye taasisi yetu. Na wengine wanasafiri kutoka makao makuu wanakuja Mwanza kuleta fujo Mwanza. Haiwezi kukubalika. Kwa hiyo nimeona niseme haya ndugu zangu katika siku hii yetu tukufu, siku ya kuzindua mpango wetu ambao kwa hakika ni siku muhimu sana katika tarehe ya mkoa wa Mwanza. Lakini sisi tunatakiwa kupigana mikono yote. Mtume sallallahu alaihi wasallama alifundisha dini kwa miaka 10, amefundisha tauhidi. Hapo miaka 13 ilikuwa anafundisha dini na huko anapambana. Ikitokea jihadi yuko na dini inafundishwa. Sasa hapa tujenge vituo vya afya, lakini tuhakikishe tunapambana na wakorofi.
Tusikae tukakaa kilele mama tukasema unajua sisi ndio viongozi wakubwa, unajua sisi ndio BAKWATA. Tuwe kama CCM. CCM huko nyuma ilikuwa hata mtu akivaa jezi ile ya njano ile akipita barabarani anazomewa huyo. Akaja mtu mmoja anaitwa Kanali Muhando. Mimi nakumbuka nilikuwa Kigoma kipindi kile. 93, anaitwa Kanali Muhando. Akasema sasa sikilizeni, tunaanzisha kitu kinachoitwa Green Guard. Ukimpiga mtama mtu wa CCM unapigwa mitatu. Ukimpiga ngumi mtu wa CCM unapigwa na karate na judo. Wote wa BAKWATA muwe hivyo. Sote na Sheikh Abdul Warithi JUWAKITA wanamchagua nani? Jafari, mtu wa miaka 60, huyo ataweza kupigana ngumi. Ndio Juvikiba. Wewe Juvikiba mchagua Alamini. Alamini atawezaje kuwa Juvikiba? Takiwa Juvikiba mtu ambaye anaweza kuruka, akasama soti, akapinduka, akatetea chana ni baraza. Juvikiba Bakarani anataka na yeye shehe abebewe viatu. Tunafikiria huyu aende halmashauri ya mkoa, huyu Juvikiba haimfai. Chadila tengeneza utaratibu Bakarani ajaze fomu mwakani pale achukue halmashauri, mimi nitampigia kampeni. Huku atuachie sisi tumtafute mtu anayeweza kuingia kazini kufanya kila kitu. Kwa hiyo mambo mengine hatustahili kujibu sisi. Nyie wote watoto wetu kina Mansuri mko hapa, watoto wa Uwama kina Sheikh Sabaha, mnaweza kupambana nao watu kuminyana. Sio mpaka sisi tuingie kazini. Kwa hiyo mimi yangu yalikuwa ni haya ndugu zangu, na niwaombe tena kusoma sana katiba hii. Katiba ya BAKWATA isomwe sana hii, ndio mtaelewa kwamba sisi mipaka yetu inaishia wapi, tunaanzia wapi. Kwa faida ya kikao hichi, kwa faida ya kikao hichi, BAKWATA jamani ni baraza kuu la Waislamu wa Tanzania, haliwezi kumbagua yoyote. Kwa hiyo baada ya kusema haya, naomba niwaeleze habari ya haji.